Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 Godfrey Mnzava amebaini kuwepo kwa changamoto kadhaa kwenye mradi wa maji unaotekelezwa na RUWASA katika kijiji cha Sofi Mission kilichopo wilaya Malinyi mkoani Morogoro. Mkimbiza mwenge huyo kitaifa amewataka RUWASA kutoa nyaraka zote zinazoonyesha mchakato wa upatikanaji wa zabuni wa mkandarasi huyo pamoja na kuonesha kodi aliyolipa mkandarasi huyo kama matakwa ya kisheria yanavyotaka.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024. Uboreshaji wa mradi huu ni pamoja na ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita 150,000 kwenye mnara wa kimo cha urefu wa mita 6, ufungaji wa mfumo rahisi wa kutibu maji, uboreshaji wa vituo 11 vya kuchotea maji na ujenzi wa uzio kwa gharama ya shilingi milioni 156.9 na ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 7 2022 na kukamilika tarehe 16 mwezi wa 12 2023 kupitia mkandarasi Dennis Engineering Limited wa Dar es Salaam. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024. Mradi umelenga kutatua changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wanakijiji wa Sofi Mission, ambapo watu 2634 hivi sasa wanapata huduma ya maji safi na salama kutoka watu 340 waliokuwa wanahudumiwa na kisima cha mdundiko kabla ya maboresho haya. Aidha, kupitia maboresho haya mradi wa maji Sofi Mission, tunao mradi wa maji unaoendelea kujengwa ili kupeleka maji kijiji jirani cha Kiswago, na utatumia maji ya tenki hili, na ukikamilika utahudumia watu wapatao 10,807, ambapo vituo 10 vya kuchotea maji vitajengwa. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024. Maboresho ya mradi huu wa Sofi Mission yamefanyika kupitia fedha za mfuko wa maji wa taifa kwa gharama ya shilingi milioni 156.9, ambapo fedha alizopo mkandarasi hivi sasa ni milioni 42.6 na mkandarasi anadai milioni 42.5. Hatua iliyofikiwa, mradi umekamilika na unatoa huduma kwa wananchi.
Hawa mabwana wamefanya hivyo, lakini hatujapata na hatujaona print out report ya tendering procedure and process zilizofanyika ili tuweze kujua hiyo process ilifanyikaje na nani alipata kwa utaratibu upi. Hiyo document haipo. Namba 2, mradi huu ulikuwa ni VAT inclusive, lakini mkandarasi hajalipa kodi katika utekelezaji wote wa mradi, hajalipa. Namba 3, mradi huu kwenye makadirio ya utekelezaji wa mradi ilikuwa milioni 156, hata kwenye bango hapo wameandika, lakini hiyo ilikuwa ni kwenye projection, kwenye kupanga, lakini wanapoenda kwenye utekelezaji wametumia milioni 100 na laki tano, kama milioni 101. Tumehitaji kupata mawasiliano yaliyofanyika kati ya RUWASA mkoa stroke RUWASA wilaya na mtendaji mkuu wa RUWASA kuonyesha hiyo difference kwamba sisi tuliomba 156 lakini kwenye kutekeleza tumefikia hadi tunakamilisha 101, lakini hadi tunaondoka hapa bado hatujapata hayo mawasiliano vizuri. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Maelekezo: tukiwa Ifakara, kabla hatujafika kwenye mradi wa maji Ifakara, tunataka kupata vielelezo vyote vinavyohusu hizo ishu tatu ambazo tumezieleza. Mwenge wa Uhuru uweze kujiridhisha katika hayo. Kesho, kabla hatujafika kwenye mradi wa maji wa RUWASA kwenye wilaya ya Ifakara, halmashauri ya wilaya ya Ifakara, tupate vielelezo vinavyoonyesha hayo mambo matatu: mfumo ulivyofanya kazi kuchagua mzabuni, tupate maelezo ya mawasiliano kati ya RUWASA mkoa, RUWASA wilaya pamoja na RUWASA makao makuu yanayoonyesha difference ya hiyo fedha kwenye utekelezaji. Namba 3, tupate risiti zinazoonyesha aliyetekeleza mradi amelipa kodi kama ambavyo ilitakiwa kufanyika.
Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Rais anataka watu wapate maji. Mwenge wa Uhuru kazi yake ni kuleta matumaini ambapo hapana matumaini, upendo mahali ambapo pana chuki na heshima mahali ambapo pamejaa dharau. Hatuwezi tukaacha wananchi wasipate maji. Kwa kuzingatia hilo, Mwenge wa Uhuru utafungua mradi huu ili wananchi wapate maji. Hilo